Nilinukuu maneno ya Mtakatifu Gregori Nazianze ambaye anatufundisha kwamba Pasaka ni sherehe ya kushiriki pamoja na Kristo, sio tu kurukia kushiriki ufufuko na ushindi, bali kutembea naye katika njia hiyo inayoelekea ufufuko na ushindi.
Ninaomba sikukuu hii ya Pasaka itukumbushe kwamba hakuna ushindi bila kujitoa muhanga, na hususan kujitoa muhanga kwa ajili ya wengine. Na wengine inaweza kuwa ni familia, lakini inaweza kuwa ni wahitaji, inaweza kuwa ni kwa ajili ya taifa letu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tuige mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo kujitoa mhanga kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya sasa, lakini maendeleo ya vizazi vijavyo. Kama hatujitoi mhanga kwa ajili ya taifa letu, basi tunachoimba kwamba ni maisha bora yatabakia kuwa ndoto. Kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine maana yake ni kushinda ubinafsi, kushinda umimi, lakini maana yake pia ni kutimiza wajibu wetu vizuri na kufanya kazi bila kujibakiza. Kwa Kigogo wanaita selfless service. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine ni kuwapa wengine haki yao au huduma bila kuwadai hongo, chai, mrungura au chauchau. Lakini lingine kubwa ni kutunza urithi wa dunia ambao tulipewa bure na Mwenyezi Mungu. Tutunze mazingira yetu. Lakini la mwisho kabisa, kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine maana yake ni kumcha Mungu. Sasa viongozi wa serikali na watumishi wote wa serikali, inatupasa tuwe kielelezo cha kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine. Basi tunawaombea baraka na amani katika sikukuu hii Wakristo wote na Watanzania wote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimia sana na anawatakia wote heri ya sikukuu ya Pasaka.